Mkuu wa mkoa wa Dar Es Salaam Paul Makonda ameliagiza jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kutofautisha milio ya ving'ora vya magari yake na ile ya makampuni binafsi ili kurahisisha utendaji wake katika matukio ya dharura. Makonda ametoa agizo hilo wakati akikabidhi magari 10 ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa kampuni ya Dacoach iliyojitolea kufanya matengenezo ya magari hayo kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.
Nataka vile ving'ola vya jeshi la polisi viwe tofauti na ving'ola vya hivi vikundi vingine vya ulinzi. Sitaki kuona kwenye mkoa wangu huku kuna ving'ola vinafanana fanana na jeshi la polisi. Nataka jeshi la polisi ving'ola vyake vikiwaka, wakiwipe ile, hata mtu akipigiwa akiona kwenye site anasema naam, ni polisi. Sio ikipiga unaanza kuhisi sio ni K nini sio ile sio ni nini. Mara sio ni ambulance. Lazima jeshi la polisi likiwa na taa zake zile ziwe tofauti na taa zingine.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ameahidi kuendelea kuongeza ufanisi wa jeshi hilo katika kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao.
Hii inafanyika ambayo inalenga kutujengea uwezo ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama ndani ya kanda inakuwa ndio kipaumbele cha kwanza, ili ndoto za serikali ya awamu ya tano za kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ya viwanda na kuelekea 2025 kuwa na uchumi wa kati iwezekane. Hayo hayawezi kuwezekana kama usalama ni tete. Hakuna mtu ambaye utamuinvite alete mitaji yake kama kuna shida ya usalama. Mashaka ya usalama yanafanya wadau wakimbie kuwekeza.
Yanayokwenda kufanyiwa matengenezo yanatoka jeshi la polisi, jeshi la magereza na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ.